La mgambo ukilisikia, basi tambua ya kuwa jambo limefanywa na Msamaria na taarifa imekwisha fika kwa mass media. DEAR MSAMARIA, si unajua kuwa kutoa ni moyo tena uliofichika na si kiwiliwili chenye sifa ya kudhihirika. Ikiwa mahitaji ya msingi umenipatia, chakula umenirisha nimeshiba, mavazi umenivika nimestirika, na maradhi umehakikisha kuwa sijadhurika. Ila usisahau kuwa furaha yangu ni kuyapata na si kunisaidia kisha mtandaoni ukanitangaza. Msaada wako ni mithili ya siasa, ukitoa unahutubia, mpokeaji ndo naumia, ama ndo misaada ya kisasa, mtoaji anajivunia huku maskini akijutia. Furaha yangu ni kuona unanisaidia. Kuhusu wewe bado nafikiria. Au labda furaha yako huja kwa sifa ya kuwajuza wasiojua kisha wakajua kuwa wewe ndo umenisaidia. Sometimes ukiwa kwenye traffic jam au umezuiwa na traffic lights, then ukanidhamini mkate na jam, unanifanya kama celebrity kwa camera flashlights. Ama ndo the generation of connection, uko kwenye kampeni ya mtandao na sadaka yako ndo sera. Maana umenifanya kama location, unaweza ukasahau msaada kisha ukakumbuka kuja na kamera. DEAR MSAMARIA, nina nafsi ya kibinadamu na haya pia. Ndio maana ninaponyoosha mkono siunyoshi juu na unyosha chini ama kati na kati, maana sina hoja ila nilicho nacho ni haja. Wewe kunianika mtandaoni kisha ukajigamba, sichukulii kama namna yako ya kujipamba, ila naitafsiri kama unanidhalilisha kwa walimwengu na ni kwa namna gani umaskini umeniganda. Najua kudhalilika kwangu kwako ni sifa, and it might be the reason for your happiness to whisper to you it seems so sweet, ila kwangu ni extra more bitter kunipost na kutweet Instagram, Facebook na Twitter. DEAR MSAMARIA, kwangu wewe si mwanaharamu, ila naomba ruhusa nifunike kombe upite. Nazungumza tu kukupa salamu na si kwa sauti ili uovu wako usikike. Mi si katika wale wenye wivu wanaohitaji miwani ili wasione gere, ila kinachonikwaza kuhusu wewe ni kujua kuwa mass media na kuku wengi na bado namwaga mchele. Nitaidharau vipi miguu ya kuku na ingali imebeba mboga? Yaani ni sawa na kumtukana mgema wakati ulevi kwangu na noga kwangu. Udhaifu wako haunifanyi nikuchukie. Ikiwa riziki yangu inapitia kwako, sasa kwa nini nisusie? Yaani ni sawa na kufa na kiu baharini kwa sababu tusipendezwe na radha ya maji chumvi. DEAR MSAMARIA, mimi sifahamu yaliyo katika nia, kwa hiyo naomba niwie radhi ikiwa lengo la kujionyesha kwako ni kutoa hamasa na kuwakumbusha waliosahau kuwa kuna umuhimu wa kutoa sadaka na zaka. DEAR MSAMARIA.